Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula pamoja na Marioo. Kuna video nyingine tena hapa bwana imeweza kupostiwa hapa, naona alikuwa kwenye lift kitu kama hicho, na Paula bwana akawa anasifiwa hapa na Marioo. Marioo anamwaga sifa, watu walikuwa wanasema eti oh, Marioo bwana hajui kusifia. Kuna video moja hivi ilitokaga kipindi fulani, waliweza kuachia kijivideo fulani hivi Marioo akimwambia Paula kwamba abaki kama alivyo, so asifanye surgery, asifanye chochote kile, yani mwilini mwake pabaki kama palivyo. Lakini pia akaongezea kwa kusema awe makini pia hata anapokuwa anaendesha gari lake, awe makini asije akapata ajali akatoka kiungo kimoja hata cha mwili wake, kwa sababu kuanzia pale ndo Marioo atakapomwacha rasmi. Kwa hiyo anamwambia mimi nakupenda kama jinsi ulivyo, kwa hiyo hakikisha unakuwa hivyo hivyo, usibadilishe chochote katika mwili wako, usipunguze wala kuongeza chochote katika mwili wako mpaka hata ajali. Watu wakamwambia Marioo, maneno gani hayo ya kumwambia mwanamke? Yani mpaka ajali. Ajali sinaletwa na Mwenyezi Mungu, ajali inapangwa na Mwenyezi Mungu. Huwezi ukajitakia ajali mwanadamu, unaona bwana, huwezi ukajitakia ajali mwanadamu. Kwa hiyo wakamwambia Marioo hana maneno ya kumbembeleza mwanamke. Yani jamaa anajua tu kuandika na kulialia, lakini kumbembeleza mwanamke inakuwa ni kazi. Sasa kuna video nyingine tena hapa Marioo akipatia maneno matamu Paula, na watu hapa naona wameweza kukubali kweli kweli. So nadhani tuangalie hiyo video.
Hey, turn around, turn around, turn around. Show them what your mama give ya.
My mama gave me what?
Eh? Turn around.
Twende bwana.
Mtoto mzuri kama una wazimu.
Twende.
Watazamaji, cheki chuma iko. Let's go.
Ngoja.
Open the fucking door. Watch. Hey, turn around, turn around, turn around. Show them what your mama give ya.
My mama gave me what?
Eh? Turn around.
Twende bwana.
Mtoto mzuri kama una wazimu.
Twende.
Watazamaji, cheki chuma iko. Let's go.
Ngoja.
Open the fucking door. Watch.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema ila hawa shogangu, hebu mzalie tu bwana wako bwana. Anasema kwamba na ndoa mfunge ili watu wazibe midomo. So hapa anamwambia shogangu Paula yo, hebu mzalie bwana Marioo, mzalie Marioo mtoto hata mmoja, mzalie Marioo mtoto hata mmoja ili watu waweze kufunga midomo. Huyu akaja akasema kwani Paula simu yake amegandishiwa mikononi. Akaja akasema kwamba mnavoumia na simu ya Paula kaa, kwa hiyo hapo ulitaka aiache nyumbani. Akaja akasema sitaki dhambi, anasema usiku mie nije nife bure kisa wewe. Anasema kesho nitakujibu. Anasema sitaki komwe mimi. Yakaja akasema kwamba mwenzangu, simu ya Paula inakuhusu nini wewe? Na roho yako inakuuma, unatamani Paula asiwe na simu au? Yakaja akasema sibishani na makomwe. Anasema kwamba fikiria tena nimeandika nini. Anasema kwamba ndo uje unijibu, usiniletee fyoko fyoko hapa. Naona wameanza kubishana hawa wao kwa wao. Kwa sasa kwamba kwa uzuri wa Paula I say ni mashallah, Marioo hawezi kumwacha. Yakaja akasema this is my couple, nawapenda. Kwa sasa kwamba ila Paula ni kazuri, kwa sasa kwamba ukuta anafaidi. Mwingine pia akaja kwamba ukuta unafaidi, okay. Huyu akaja akasema fundi gereji kajipata na mtoto wa boss. Kwa sasa kwamba hizo nywele tu ni 15,000. Marioo vipi kaka?
Yakaja akasema Papilo anasonya tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba anaogopa kutuma kutania round kozi kila kitu kachukua kwa babake. Kwa sababu kwamba ufai kuonesha utamu wako itabidi itaibiwa. Anasema Marioo kuwa makini mzee baba. Mwingine pia akaja akasema mbona Marioo kakonda hivyo au ndo hayatuhusu. Akaja akasema leo ni leo, huku Abby Chami, huku Paula. Kwa sababu kwamba Marioo anaonekana anateseka sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba michosho tu. Kwa sababu kwamba wewe wajua umekosea sana Abby Chams. Mwingine pia akaja akasema amependeza sana. Kwa sababu kwamba kula nina ndo kamaanisha nini jamani? Akaja akasema Paula na Marioo wanaendana, ukweli usemwe. Akaja akasema kwamba umetoka mbali bro. Anasema huyo dada usije akakuchuna kama Makonde. Kwamba huyo dada asije akakuchuna kama deshi kwa Makonde, maana yake Kajala Masanja kwa Makonde. Kwa sababu kwamba Rayvanny alipoteza pisi ya kutolea stress. Kwa sababu kwamba sasa ile behind the Grammy inaonyesha mama kumuonya mtoto na haya mambo leo mtoto yupo live which and which. Unaona bwana kwamba behind the Grammy reality show inaonyesha mama hataki mahusiano ya Marioo pamoja na Paula, lakini wako live hapa wanaonyesha kwamba wao ni wanapendana sana. Kwa sababu kwamba sipotezi hata muda wangu kusikiliza mama na mwanae, akili zao ni moja alafu ni ndogo. Kwa sababu kwamba na kazi ya kushabikia zinaa, anasema sema mitoto ya kupatikana. Yakaja akasema kwamba mkumbuke Marioo alisema wimbo wake usipokuwa hit mumdai pesa, ila mpaka sasa kimya. Taa zipo bize kwa Simba la Masimba Dangote. Hii inatufundisha kuwa ukipata nafasi ishikilie vizuri, usijiingize kwenye mambo yasiyokuhusu kama Jay Melody. Mbona Jay Melody wa watu yuko bizake bize, anasubiria wakubwa wamalizane ndo aachie mawe yake, ila Marioo anajikuta naye anaweza vita. Respect iwe muhimu jamani kwa watu waliokutangulia kwenye game, utaibika siku moja. Haya bwana, so huo ni ushauri wake yeye kama yeye. Mwingine pia akaja akasema kwamba wote mademu, mmoja kasuka mmoja kavaa hereni. Akaja akasema kwamba mashavu gani jamani, kwa sababu kwamba nyimbo inaitwaje hiyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nimependa jinsi ambavyo wanaishi, ni wanapendana kweli kweli. Huyu hapa anasema anapenda jinsi ambavyo wanaishi, ni wanapendana sana. Unaona bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba ila huyu dada ana dhambi za nyongeza kumchuna kijana wa watu asiyekuwa na hatia. Eti Paula ana dhambi kumchuna Marioo kijana wa watu asiyekuwa na hatia.